Yake, akarejeshwa kwenye mfumo wa maisha, akapelekwa aishi na familia yake, akapelekwa kumbatia wazazi wake, akapelekwa kumbatia kaka zake na dada zake, akarudishwa nyumbani kwake, akaondolewa kwenye kambi ya kutengwa, akaletwa katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini nini? Wewe ni mtu wa Nazareti? Sikiliza nikwambie, uzao huwa haupotei. Wanazareti mpaka leo wapo. Wanazareti, Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye kupinga, watu wenye kuuliza, yeye miujiza ameitoa wapi? Watu wenye wasiwasi juu ya maneno ya unabii. Mwaka jana nimesimama hapa nikawaambia mwakani ninaona hela itapotea kabla hatujaingia kwenye uchaguzi.
Amen. Ndio. Amen.
Wengine walicheka wakasema zitapotea. Leo mnaziona.
Ndio. Hamna. Ni ngumu.
Nikawaambia Mungu amesema hakuna mvua, kuna madhambi yaliyofanywa na nchi. Tukaingia kwenye maombi ya siku 14. Nikawaambia kwa neema Mungu ameleta mvua. Hii mikoa imejipanga: Kigoma, Panda, Rukwa, Mbeya, Njombe, Ruvuma, kwisha ndio mtapata mvua. Maeneo yaliyobaki watapata mvua ya uharibifu.
Amen.
Nikawaambia wale wenye nyumba ambao hawajapigilia misumari, kakonkomele misumari, huna misumari, kisha mimawe mikubwa juu ya paa, kwa sababu nyumba za watu zitaizuliwa.
Ndio.
Nikawaambia ninaona panzi wameingia wanakula mazao. Watu walinyamaza, wengine wakapuuza. Leo panzi wa ajabu wametokea Morogoro, wamekula maharage wamemaliza, mpaka vyombo vya habari vinatangaza.
Amen.
Kabla hawajatokea wewe uliambiwa kwenye madhabahu hii. Mvua imenyesha, sijui ni Kagera, sijui ni wapi, imezua nyumba za watu, fyeka migomba, hakuna kitu. Juzi hapo tumesimama hapa, imepiga mvua ya mawe nzito.
Amen.
Tumesimama hapo, mwinjilisti akasema, baba, yale uliyosema yapo. Tukazoa mawe, yani mvua inanyesha ikakatika, tukaingia ndani. Tumeongea na mwinjilisti lisali zima, tunatoka tunakuta mawe yako nje. Tukazoa yale mawe tukaweka kwenye bakuli, mpaka mwinjilisti akapiga picha yale mawe kwenye bakuli, akakaa lisali moja tena. Mwinjilisti wanakuja wanakuta yale mawe tunayo kwenye sahani toka tumeshika. Bwana Yesu apewe sifa. Unasubiri Mungu aina gani? Nami nilikuambia mwaka huu ni wetu wa mafanikio. Leo unaona watu wanapiga magoti wanashukuru wamejenga nyumba. Wewe kwa nini hujajenga nyumba? Ni kwa sababu ya ubishi wako, imani ya kumwamini Mungu huna. Unasema itawezekanaje? Kwa wale wanaoamini Mungu, Mungu huyu anafanya njia pasipokuwa na njia. Anafanya mambo yaliyosiri au zaidi ya ufahamu wako wewe. Nami ninasema hata kama imebaki sekunde moja tuvuke mwaka, muujiza wa Bwana lazima utimie. Mungu hajawahi kusema neno alafu akawa kinyume na neno lake. Yesu hataki kuwaacha. Anasema ninakwenda kwa Baba, lakini sitawaacha yatima, nitawatumia msaidizi. Huyo Roho wa kweli atakaa kwenu, yeye atatembea kati yenu, atawaambia yote. Leo Roho wa Mungu anasema na ninyi kwa kupitia kinywa cha mtumishi wake. Waambie watu wangu, mwaka huu ni mwaka wenu. Nyinyi mnabadilisha mwaka huu wetu wa mateso na ya kujia kama unavyotamka, kwa sababu kinywa chako kimekiri hayo.
Na yakujia hata yaliyokuwa kaskazini na kusini na mashariki na magharibi, yote yakujie na yakupate. Lakini yule ambaye anaamini Mungu yu hai, alilolisema lazima litimie kwake. Mungu wetu ambariki. Amen. Sikukwambia ni mwisho wa kujaribiwa. Sikusema ni mwisho wa mapambano. Vita vipo, majaribu yapo. Mimi nimekwambia Mungu anakwenda kukubariki. Na Mungu anapokubariki sio kwamba vita vimeisha. Vita lazima tupambane. Majaribu ni lazima tuyashinde. Vijaribu vingine vya dhambi ni lazima pia tuvishinde. Sasa niliposema ubarikiwe, wewe umeenda kulala umeacha na kuomba. Watakuminya mpaka ukubali. Kutokuamini kutakupeleka mpaka ufe usizione baraka hizi. Labda watoto wako, labda watoto wa watoto wako wataziona. Unachotakiwa kukifanya, mwamini Mungu hata kama huna mia. Mwamini Mungu hata kama una shilingi 20. Mwamini Mungu hata kama ni dakika moja madaktari wanasema huyu anakata roho. Mwamini Mungu kwamba Mungu wangu hataniacha. Ukienda sehemu ambayo hawaamini, pepo anaweza kutoka. Watu watakaa na mapepo na hawaponi. Lakini waachilie, waamini kwamba Mungu anaweza. Mapepo yaliyofunga yote yatakimbia, watajikuta wako huru. Biblia inaendelea nayo nasema. Kuna mama mmoja amekuja juzi hapa, ametoka sijapo, sijui sijapo. Afika akanieleza shida yake. Nikamwambia tumuombe Mungu. Mume hamtaki. Nikamwangalia nikamwambia wamekuvisha sura mbaya. Mume anapokuangalia hakuoni wewe, anaona kinyago. Mume wameshambulisha vitu. Simama. Simama juu. Niambie Mungu anasema nini? Mimi natoka nyumbani nakuja kanisani usiku, nilikuacha umeshalala. Ulienda? Neno linahubiriwa umelala tena. Usingizi umekuta. Saa 2 uliingia kulala. Nalala saa 2 unaamka saa 1 asubuhi. Bado kanisani unalala. Matatizo gani? Sema vizuri. Kama ulienda London, useme. Uambie wanaokubeba wasije kukubeba tena. Kaa. Nikamwambia tuombe. Tukamwita Yesu, nikamwambia mume wako anakupenda. Ukiwa mbali anakukumbuka sana. Lakini ukionekana mbele yake anaona sura ya ngedere. Aliporudi akasema, baba, akanipigia simu. Toka nimetoka kwako nimeona mabadiliko sio ya kawaida. Kwa muda mfupi sana ninakuomba mtume usinichoke. Nitakwenda kuja mara kwa mara. Nikamwambia milango iko wazi. Kama watoto wa nyumba wataki kula, hiki chakula kisije kikachacha bure. Tuwape wenye njaa. Wale. Kwa muda wa siku 2 ya 3 mtu anapiga simu, mume amebadilika. Wewe tuko na wewe hapa, mbona mume wako abadiliki? Kwa sababu hata mwenye kiburi. Mume angalia anasema wewe nini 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 nini?
Mpaka mume anajiuliza huyu simba au mtu? Ila kwa kuomba ndio unampigisha mpaka matendo makuu ya Mungu. Nyumba yako itabarikiwa, watoto wako watafanikiwa, mume wako atafanikiwa, mke wako atafanikiwa, kila unaloligusa litafanikiwa ukiamini.
Amina, amina.
Unajiuliza maswali.
Amen.
Hivi Mtume Daudi hivi alivikuta wapi? Kama viko sokoni sana wanaenda.
Amen.
Uamini Mungu anafanya. Wana wa Mungu. Tena nilisema hapa mwaka huu nikasema jamani, wa kujenga mjenge.
Ndio.
Tena nilisema nimechoka kuwaona wanangu wanaishi kwenye nyumba za kupanga. Aha. Huyu mama yuko wapi? Huyo. Una mtaji wa milioni ngapi? Una mtaji wa milioni ngapi? Hebu piga mbio njoo. Cheki kasura kalivyopendeza. Njoo. Na wewe angalia hapo vizuri na wewe. Cheki kasura. Cheki tunywele. Na wewe angalia kipilipili. Hey! Hebu sikiliza, nikisema mimi nitaongeza chumvi. Wanasemaje?
Yaani nikiwepo nyumbani wananiambia leo hujaenda kazini, mbona upo tu? Sema naenda. Yaani nikiwepo wananiambia mbona leo tunakuona hujaenda kazini? Ila nyumba hii nzuri, ni wewe umejenga au umepanga ya ndugu yako? Nasema ya kwangu.
Na kweli ukimwangalia utasema anafanyia benki. Kipilipili kitakukoma. Narudia, kipilipili kitakukoma. Hongera kwa kupokea. Mungu azidishe vingi, ufanikiwe zaidi. Barikiwe. Hata mafuta mazuri nayo ya shida, umekazana na body line. Pole pole yako vumbi imesha. Nakuta mtu yuko mtu unafikiri amepaka poda, kumbe hamna, vumbi limetua kwenye body line. Lakini habari ya kufanikiwa umepewa, umehubiriwa habari njema.
Kwani utajenga Izumbwe?
Ubarikiwe. Tena sio Izumbwe, Shombo.
Tunawaambia mtajenga Izumbwe.
Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzio, fungua moyo wako, muamini Mungu. Ruhusu muujiza wa Mungu utokee kwako. Ninachokijua mimi, Mungu hafanyi kazi kwa sababu una nguvu. Hapana. Mungu anafanya kazi ili ajitwalie utukufu. Na wewe ukishaonekana na nguvu, Mungu ananyamaza kimya kwa sababu unazo nguvu. Mungu anasubiri wewe umwambie siwezi, niwezeshe. Ukiendelea kuwa mbishi, unazuia muujiza wako. Utaendelea kuomba, utaombaomba, utavaa nguo za mkodisho,
Amen.
utapaka mafuta ya kwazima, utakuwa na kipande cha kioo kila siku unajiangalia, utafikiri unachukua filamu.
Amen.
Alafu hapo hapo utatafuta maneno ya kujitia moyo. Jehova Bwana haangalii utajiri wala umaskini. We! Mafanikio pia ni siri ya ufalme.
Nikwambie pendwa, ukiwa mgonjwa huwezi kumsifu Mungu hata siku moja. Wamekulaza, una nilipu ya maji huku na nilipu ya damu huku, huwezi ukaimba pambio. Pambio inaimbwa ukiwa mzima. Ndio maana Mungu anakutaka wewe uwe mzima. Nami ninasema yule anayenisikia na kuijenga imani yake apokee uzima kwa jina la Yesu. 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 Usiwe mtu wa chini. Usiwe mtu wa kudharauliwa. Hutakiwi kudharauliwa na watu, kwa kuwa wewe umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Mtu hatakiwi kukudharau. Funga milango ya dharau isiwepo kwako. Fungulia milango ya heshima. Fungulia milango ya heshima. Watu wanatakiwa kukuheshimu. Jina lako linatakiwa kuvuma. Watu wakikae wajadili juu ya jina lako. Unaongoza kwa kununua basikeli, nazo zote mbovu. Ukienda kununua viatu utafikiri wamekununulia, kumbe ulienda kununua mwenyewe vyako kubali. Ukianza kutembea utafikiri unafunza. Hiyo yote ni hali ya kutokuachilia muujiza wa Mungu kukuja. Ukienda kununua nguo utafikiri wamekununulia, nako kanakubana, kama hajakubali na kuzidi ukubwa. Ndio kama suruali unaikunja unaikunja unaikunja, kiunoni huku ndio inakuja kuja hapo, utafikiri umebeba mayai ya kuku huko ndani. Ndio ukianza ruka ruka ruka, ukiruka hivi wewe umeshuka, suruali ndio inapanda. Suruali inashuka, wewe umepanda. Ile vyote laana. Ukienda kuweka kitu lazima wakuchome nywele, na wakikuchome wakuchome kwenye kisogo hapa hapa mko muhuri. Wenzao wanafuga kucha zinakaa vizuri, wewe za kwako ukijaribu kufuga zote zinabenjuka. Wewe kucha inakwenda mbele, kucha za wenzao zinanyoka zinaenda mbele, wewe za kwako zinakata kona. Amini, amini, amini. Ukiamini utauona mkono wa Bwana, utauona mkono wa Bwana, utauona mkono wa Bwana, utauona mkono wa Bwana. Niliwaambia hapa mwaka fulani, nikasema palikuwa na paki mabasikeli hapo, tafikiri tumekuja kwenye mnada wa kuuza mkaa. Na shemasi, Mungu akubariki, ila asikubariki vizuri vizuri kwa sababu sijaona mabadiliko. Uliacha mkweche mkweche, sijaona kitu. Sasa hivi unakuja kwa mguu. Ulipoacha mkweche mkweche ulitakiwa upige hatua. Niona hata kibodaboda kinakuja hapa cha nani, cha shemasi. Shemasi wa kanisa mzima. Tena umetumika na mimi kwa muda mrefu. Miaka nenda rudi, shemasi, shemasi, shemasi. Shemasi gani ambaye muujiza huonekani? Leo acha niseme. Bwana Yesu apewe sifa. Palikuwa panajaa mabasikeli hapo, utafikiri tuko kuuza mkaa. Nikasema Mungu wangu sio Mungu wa mabasikeli. Utafikiri ghafla tu basikeli zikapotea, mabodaboda. Tukafika hapa tunashindwa na kufanya ibada. Hatutaki mabodaboda. Pakini magari hapa. Mchungulie nje. Na bado. Haleluya. Bado la kwako wewe tunataka tulione hapa. Nasema bado la kwako. Baba mama Wana drive. Wengine masiku kagindilio. Anaendesha gari unaweza kusema huyu amekufa kwenye usukani au vipi? Lakini yumo. Wewe bado kijana. Kugulira fiki. Na Mungu naye unatabiriwa, unaambiwa pokea baraka yako, pokea muujiza wako. Wewe unachungulia vinatokea wapi? Neno la Bwana limeisha. Ukiamini utauona mkono wa Bwana. Ukiamini utauona mkono wa Bwana. Usipoamini utaendelea kuteseka miaka nenda rudi. Baadaye utabaki, mtume ana upendeleo. Wengine walipokea, sisi hatukupokea. Hawakupokea kwa sababu ya kutokuamini kwako. Hawakupokea kwa sababu ya kutokuamini kwako. Hukupokea kwa sababu ya kutokuamini kwako. Hukupokea kwa sababu ya kutokuamini kwako. Barikiwa na Bwana Yesu. Jehova Bwana Mungu wa baraka zote, namleta mtumishi wako huyu mkononi mwako, ukatimize malengo na mawazo ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Baba, umtendee ili akashuhudie ulimwengu na waliomzunguka wakayashuhudie matendo yako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Hallelujah. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninataka niombe. Na ukimwamini Mungu leo, lile linalokusibu unasema leo ndio mwisho. Na leo ndio mwisho. Ukiamini leo, ninakwenda kubarikiwa leo. Ni leo nakwenda kubarikiwa. Ukiamini leo, wote wanaokupinga watakuja upande wako leo. Leo hii wote wanakuja upande wako. Tusimame. Utaimba huu wimbo kulingana na ninavyoimba mimi. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu huinua kabisa. Jina la nani? Jina la Yesu, la Yesu, jina la Yesu, la Yesu, jina la Yesu huinua kabisa. Mikono yako juu. Jina la Yesu, Imeshindwa, mipango ya wachawi imeshindwa, mipango ya wachawi imeshindwa, asifiwe Mwokozi. Sema mipango ya wachawi imeshindwa, mipango ya wachawi imeshindwa, mipango ya wachawi imeshindwa, asifiwe Mwokozi. Mipango ya wachawi imeshindwa, mipango ya wachawi imeshindwa, mipango ya wachawi imeshindwa, asifiwe Mwokozi. Twende mbele za Bwana tuombe sote. Mwambie Bwana, ninaamini upo, ninaamini unaishi, naamini baraka zangu ziko mikononi mwako, naamini uzima wangu uko mikononi mwako, naamini mafanikio yangu yako mikononi mwako. Nakuja mbele zako Mungu wa baraka zote, ninakuomba mfalme unibariki, ninakuomba mfalme uniinue, ninakuomba mfalme unifanikishe. Usiruhusu mpango wa shetani ukafanikiwa juu ya maisha yangu, usiruhusu watesi wangu wakafurahi juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana, neno lako limenenwa masikioni mwa watu wako, kila mmoja amelisikia, kila mmoja amepokea kulingana na moyo wake ulivyokuwa tayari. Na Baba, waliolisikiliza neno lako hata kipindi ambacho ulikuwa katika mwili, wale waliosikia na wakafungua mioyo yao, waliona udhihirisho wa nguvu ya neno lako. Baba, wewe hubadiliki, yale uliyoyafanya Iliyopita hata leo unaweza ukayafanya. Neno lako limenenwa hapa, watu wako wamesikia. Wapo waliosikia wakaamini mafanikio ya kiuchumi kupokea leo. Wapo waliosikia wakaamini kupona magonjwa yanayowatesa. Wapo waliosikia wakaamini kufunguliwa kwa matumbo yao. Wapo waliosikia wakaamini wanakwenda kujenga. Baba, kwa jina la Yesu aliye hai, nyosha mkono wako, mguse kila mmoja aliyeamini. Achilia nguvu ya utendaji wa neno katika maisha ya watu wako sasa, katika maisha ya watu wako sasa, katika maisha ya watu wako sasa. Kila aliyeamini kupona kwa jina lako akapokea uponyaji sasa, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyeamini siku ya leo ni siku ya kufunguliwa kwake, akafunguliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo, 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 akafunguliwe sasa, akafunguliwe sasa, akafunguliwe sasa, akafunguliwe sasa, ili kama ushuhuda kama kwa yule mkoma, kama kwa yule mkoma, kama kwa yule mkoma, kama kwa yule mkoma, kwa jina la Yesu. Wewe Mungu ni mwaminifu, wewe Mungu ni mwaminifu, wewe Mungu ni mwaminifu. Ahadi yako ni kweli, ahadi yako ni kweli. Ulilolisema linatimia, ulilolisema linatimia. Na umesema tukiamini, tukiamini, tukiamini tutauona mkono wako, tutauona mkono wako, tutauona mkono wako. Leo tumesikia, tumeamini, tunahitaji kuona mkono wako, tunahitaji kuona mkono wako katika maisha yetu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Tunaomba udhihirisho wa mkono wako kati yetu, tunaomba udhihirisho wa mkono wako kati yetu. Mguse mama huyu, mguse baba huyu anayetaka kujenga, anayetaka kununua gari lake, Baba mfanikishe. Anayetaka kuwa mzima, mfanikishe. Anayetaka kufungua biashara, mfanikishe. Aliye na mpango wa kufungua duka lake, mfanikishe. Kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Yes! Yesu yuko hapa. Kila tatizo, kila msiba, leo mwisho wake, leo mwisho wake, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aishiye milele. Asante Roho Mtakatifu, asante Baba yetu kwa ajili ya uponyaji huu. Tumekusikia, tumekuona. Asante kwa baraka hizi, asante kwa kuwainua na kuwanemesha. Utukufu wako na uweza wako uje watu wako. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Tumefika mwisho. Tunapotoka katika malango haya, nenda pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba nikiamini yote, kanisa la Bwana tuseme amen. Njoo mama, njoo. Njoo. Bwana Yesu asifiwe. Niombe niseme hivi kwamba Usiogope mvua kwa sababu hii mvua tuliomba sisi. Amen. Mvua inanyesha, wewe ndio ibadani. Tunaelewana? Ni jambo la baraka sana pia kumtii Mungu. Wangapi wamejisikia kupona? Wanyoshe mikono yao juu ili tumshangilie Bwana Yesu.
Makofi mengi kwa Yesu aliye hai.
Mama huyu tumemwongoza sala ya toba, ilikuwa Ijumaa. Nilikwambia lini? Ijumaa. Tumemwongoza sala ya toba Ijumaa. Amen. Sasa hivi ni mwenzetu, tunahitaji kumtia moyo na kumlea. Mama Uveni, ninakukabidhi huyu mama. Ninahitaji kila siku kumuona kanisani. Amen, ubarikiwe.
Makofi mengi kwa Yesu Bwana. Happiness yangu inahitajika ofisini.
Baada ya ibada, Bwana Mungu atubariki. Twende na amani ya Bwana tuwa ibada ya jioni. Naomba Bambia tupeane mkono baraka humu ndani, twende na amani ya Bwana.